Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea na somo letu la kumlipua mtu na kumvuta kokote alipokuwa aje haraka na akufate na akusikilize katika hali ambayo unayotaka akusikilize. Tumezungumza njia nyingi, sasa hivi tunaingia katika njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia. Hii njia ni njia ya kutumia herufi za moto. Herufi za moto pamoja na jina la mtu pamoja na mamake mzazi. Sasa tuchukulie mfano, tuna mtu anaitwa Zuberi. Huyu ndo anatakiwa avutwe. Mama yake anaitwa Mariam. Huyu anatakiwa avutwe, Zuberi Mariam. Zuberi Mariam. Tunataka tumvute huyu kimahaba na kimawada. Kwa hiyo tutachofanya hapa ni kuweza kuziandika hizi herufi kwanza, kugeuza katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Zuberi itakuwa ni Zubair, Mariam itakuwa hivi. Sawa sana kuandika Zuberi kwa herufi moja moja, alafu na Mariam kwa herufi moja moja. Mariam, Zuberi, Mariam. Sawa? Baada ya kuandika hizi herufi hizi, baada ya kuziandika hizi herufi, kinachofuata ni kuzichanganya pamoja na herufi za moto. Herufi za moto ziko saba, zinaitwa ahatwam fashadh. Ahatwam fashadh. Hizi ndio herufi za moto, ziko saba. Ukizinyambua hizi herufi moja moja unapata alifu, he, twe, mim, fe, shin pamoja na dhali. Ahatwam fashadh, ahatwam fashadh. Hizi ni herufi za moto, tunaziita herufi za moto. Kuna herufi za moto na kuna herufi za upepo, kuna herufi za udongo na kuna herufi za maji. Na sio wakati wa kuzungumza herufi za maji au herufi za upepo au herufi za udongo, hilo ni somo lingine. Lakini hapa tunafundishana namna ya kumlipua mtu kwa kutumia herufi za moto. Herufi za moto zina kazi kubwa sana katika upande wa mahaba au mawada au mapenzi. Sasa hii inatokana na matatizo sasa hivi ya mahusiano kuwa katika hali ya mitihani. Leo huyu na huyu inakuwa mitihani, mtu anamkimbia mtu miaka mitatu minne amemtelekezea watoto. Pengine kule yupo tu anazini, watoto wanateseka, hawana ada ya shule, wanavaa viraka. Sasa inakuwa mtihani. Sasa tunataka tumvute huyu ili aweze kurudi. Nichukulie kwamba mimi ndo namvuta huyu sasa ili aweze kurudi. Kwa jina lake tumeliandika hapa, jina lake hilo Zubair na Mariam. Kwanza ilikuwa hivyo, tukageuza tukaja tukaandika Zubair na Mariam hivyo. Alafu tukanyambua herufi moja moja, tukaja tukaziweka hapo. Tukatoka hapo tukaja huku katika upande wa herufi za moto, tukapata hizi ni herufi za moto, na hapa tukazinyambua ndio hivi. Sasa tunatakiwa tuchanganye hizi herufi za moto pamoja na jina lake. Hapa ndio sehemu sasa pa kushika kwa makini ili uweze kuelewa kinachojiri ni kitu gani. Hapa tutachofanya katika upande huo, tutasema kwamba pale Zubair ilikuwa ni hivi, Zubair Mariam, na herufi zetu za moto ni hizi ah, twam, fa, shadh, fa, shadh, ah, twam, fa, shadh, Zubair Mariam. Sawa. Tunaposema kuchanganya herufi za moto, hizi herufi za moto pamoja na jina la muhusika pamoja na mama yake, unachanganya namna gani? Unachukua herufi moja ya huku na ya huku katika mstari mmoja. Unaanza ya moto inafuata ya huku. Moja, tunaanza na alifu pale inafuata za. Tutachukua ya huku na ya huku. He, afu tukafuata ba. Tutachukua twe, twe na hapa chini tutachukua ya. Si ndio? Halafu kuna mim pale chini, kuna ra, kuna fe, kuna mim.
Kuna fe, alafu kuna mim, alafu kuna shin kule juu kwenye herufi za moto, huku chini kuna ra, alafu kuna dhali, huku chini kuna ya, alafu kuna mimu ndio iliyobakia. Kwa hiyo hapa tumemaliza kwenye kuchanganya. Sasa kwa kuwa hii mimu ni katika herufi za moto, ndio maana imeishia hapo, lakini kama ingekuwa herufi ya moto ilibidi tufunge huu mstari wetu kwa kutumia herufi ya moto. Kwa mfano tungekuwa tumeishia ya tumekuwa tumeishia na ye hii, basi ingebidi tuchukue huku tulete moja tena ije izibe hapa, lakini kwa kuwa jina lenyewe hili nalo lilikuwa limeishia na herufi ya moto ambayo ni mim, hakuna haja tena kuchukua huku kwa lazima kuja kuleta huku. Hapa inabidi uwe makini sana, kwa sababu inatakiwa ianze na herufi ya moto na iishie na herufi ya moto, ima ni alifu au herufi nyingine miongoni mwa herufi za juu. Kwa tukiandika hapa vizuri tunapata hivi. Sawa. Kwa hizi ndio herufi tulizozipata hapo. Hizi herufi tutazipanga sasa vizuri katika mtiririko wa alifu b mpaka mwisho. Hapa kuna alifu moja, kuna b, kuna t hamna, kuna th, th hamna, kuna jim hamna, kuna he hamna, kuna khe hamna, dali hamna, dhali ipo, re hakuna, ze ipo, re ze sin hakuna, re ipo na ze, samani re hii hapa tumesahau na ze. Azau. Kwa hiyo sin shin swadi dhadi twe twe ipo, dhe hamna, ain ghaini hakuna, fe fe ipo, kafu ipo, kafu hamna, kafu hamna, lam hamna, lam lam hakuna, mim ipo, nun wau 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 hakuna, he hamna, lam alif hamza ya ya ipo. Sawa. Alif ipo mara moja, b ipo mara moja, dhali ipo mara moja, re Maryam, Maryam, Zubair. Okay, re ziko mbili kwenye Zubair na kule kwenye Maryam. Alafu zau zau ze iko moja, shin iko moja, twe ipo moja, fe ipo moja, mim ziko ngapi? Mim kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mim ziko tatu, yau ziko mbili. Baada ya kupata hapo hizo herufi zilizopo katika jina, baada ya kuchanganya na herufi za moto, tutachofanya ni kutafuta majina ya Mwenyezi Mungu yanayoanza na hizi herufi. Kwa mfano hapa alifu, hapa alifu, jina la Mwenyezi Mungu ni Allah. Kwa hiyo Allah tutasoma, utaongeza sifuri mbele, unaweza kuongeza sifuri moja au sifuri mbili. Kwa hiyo kwa sababu huku Allah ni alifu na ni moja, utaweka mara 10 au mara 100. Tufanye mara 100 tu. Alafu kuna b ilikuwa moja, utasoma jina la Mwenyezi Mungu labda Bariu mara 100. Sawa. Dhali hiyo, dhali ilikuwa ni mara moja, itakuwa ni Dhul Jalali, Jalali wal Ikram mara moja. Re imejirudia mara mbili pale, herufi jina Mwenyezi Mungu hapa tunaweza kutumia Rahmanu tukalitaja mara 200. Ze mara moja, jina la Mwenyezi Mungu Zakiyu tufanye mara 100 tu.
Imerudia mara moja. Jina la Mwenyezi Mungu Twahir, Twahir mara moja. Mimi nimejirudia mara tatu. Tufanye jina la Mwenyezi Mungu Muhaiminu. Muhaiminu turudie mara ngapi? Turudie mara 300 kwa sababu imerudia mara tatu. Halafu kuna ye ambayo ni Yahu, jina la Mwenyezi Mungu turudie mara mbili ambayo itakuwa mara 200. Kwa utakaa na kitezo chako siku Alhamisi au siku ya Ijumaa saa 8 mchana, na majina haya ya Mwenyezi Mungu utataja kwa idadi hizo, na kila ukimaliza jina moja unaomba Mwenyezi Mungu na kuomba Rabbi fulani bin fulani arejee kokote alipokuwa, kama yuko mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, aje kwa haraka sana kimahaba na kimapenzi, na akubaliane na yale yote ambayo mimi nitahitaji kutoka kwake. Ukishamaliza hapo, basi itakuwa dua yako imekamilika na utaona majibu kwa haraka sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.